Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Angalia watu wako unaanza kuwaua. Kwa hiyo na si tu wale wengine ambayo wanagombea, kama Mungu amewaandikia muda wenu utafika, sio mtuletee fujo ambayo Mungu hapendi. Mimi leo nataka nizungumze jambo moja muhimu sana, kubwa kuliko COVID, labda kwenye kipindi kigumu cha mwanzo wa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa ajili hapendi kujikwaza au hapendi na wasaidizi wake kusifia, basi hilo neno hamjawahi kulisikia mara kwa mara, lakini nataka niwafahamishe leo kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia kwenye uchaguzi alikumbana na tatizo la huko Rufiji na Ukerewe kule, au Rufiji na Kimbiji Kibiti. Hamjawahi kusikia, lakini kwa kweli kabisa yule mdudu aliyeingia angekuwa angetugawa kama isingekuwa uimari na jemedari ya rais wetu. Viongozi ambayo walikuwa wamesimamia ni ndugu yetu Inspector General wa polisi na Bwana Bambeo, ndio waliofanya kazi kumwondoa huyu mdudu, na leo hii tuko salama. Yule mdudu angekuwa amebakia, basi tusingekuwa na reli wala tusingekuwa na bwawa la Mwalimu Nyerere, tungekuwa bado tunakimbizana na tunafukuzana. Kwa hilo jambo mimi nasema namshukuru sana Rais kwa kusimama wima kabisa na kuhakikisha nchi yetu inabakia salama. Na baada ya kuwashughulikia hawa jamaa wakakimbilia Msumbiji, na kama wengine hamjui, Msumbiji kuna bandari wameshaliteka na jeshi la Msumbiji likaenda kuwashughulikia, lakini wakashindwa. Lakini jeshi letu imara likaweza kuwaondoa mara moja tu. Kwa hiyo kwa hilo peke yake nasema rais wetu alipata mtihani alipoingia tu, lakini akafaulu vizuri 100%. Mwingine nilikuwa nataka niseme tu, mimi sio mwanasiasa, mimi mtu mdogo tu, ni kiongozi wa dini, lakini inapotokea basi huwa tunazungumza. Waswahili wanasema kwa uchungu wa mwana hata bubu huzungumza. Nasikia juzi juzi kulikuwa na kiongozi mmoja anasema kwamba sisi tuna deni la trilioni 46. Lakini nataka niwafahamishe kwamba Marekani wana deni ya dola trilioni 26, ni sawasawa na mara 1000 na zaidi kuliko deni letu. Kwa hiyo nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mpango, Mungu akimjalia na akiteuliwa na Mheshimiwa Rais, akakope zingine ili tuwe na deni. Manake anayekopeshwa ni mtu mwenye heshima, mtu ambaye anaaminika ndio anayekopeshwa. Rais wetu ameijenga nchi yetu ikawa ina heshima kubwa, ndio maana tunakopeshwa. Tusingekuwa waaminifu, tusingekuwa tunakopeshwa. Na hizo pesa zinazokopeshwa haziingii kwenye mfuko wa mtu, zinaingia kwenye miradi, na sisi wote tunaziona hizo miradi.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.